24 mstari wa 24, watatokea makristo wa uongo, nao watafanya ishara na maajabu ya kutisha, yamkini wawadanganye hata wateule wa Mungu. Ndio maana sasa wakitokea kwenye miji na mitaa yenu, ibada hazitakuwepo tena. Watu hawapo ibadani, wakija watu wanatoroka, wanaenda. Mungu akusaidie, maana nyumbani kwako kuna mafuta ya upako, nyumbani kwako kuna udongo wa upako unao pale. Biashara hiyo unayofanya umeweka maji ya upako, mwingine umeweka maji ya baraka, na kumbe Yesu sio maji ya baraka. Kumbe Yesu ni Mungu anayeishi milele. Kumbe Yesu ni Mungu anayeaminiwa. Yesu sio maji ya upako, Yesu ni Mungu wa kuaminiwa. Haihitaji sasa Yesu achanganywe. Huyo Yesu ambaye anabebewa na mafuta na maji ya upako, maandiko yanaeleza jina lake anaitwa Bar-Yesu, maana yeye ni mchawi. Amina. Ndio maana ukienda kule ukirudi unasema niliona nyoka ndani. Nani kamleta nyoka? Wewe unakaa mjini. Amemleta mwenyewe, yeye mwenyewe ni mchawi. Hiyo ni Biblia inaeleza. Bwana akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana, maana dunia imebadilika sasa. Mungu anahitaji kuaminiwa. Hii ni mauaji kwa ajili ya maombi. Kama unayo mafuta au maji ya upako, wewe huwezi kuomba dakika 5. Sema kama unaweza. Huwezi, maana tayari una maombi ya ziada. Huwezi kuomba, maana tayari wewe unabeba maombi. Kumbe maombi yanatoa mpaka jasho la damu. Yesu aliomba kwenye bustani ya Getsemane mpaka jasho linatoka, mpaka matone ya damu yanatiririka. Maana maombi ni vita, wala sio maji wala sio mafuta. Maombi ni vita. Unahitaji kumwomba Mungu aliye hai, unahitaji kumtafuta Mungu aliye hai. Angalia vizuri zama tulizo nazo, maana sasa kuna Yesu ambaye ni mcheza mpira. Sasa unaposikia kwa jina la Yesu, unajuaje kama ni yule mcheza mpira? Na saizi kuna Yesu wa Tongareni yuko Kenya. Kuna Yesu wa Tongareni anaulizwa, wewe ni yule Yesu wa Biblia? Anasema ndio mimi. Kuna kazi niliachaga njiani. Kumbe Yesu hajaacha kazi njiani. Yesu amemaliza kazi. Yesu anasema kazi ulionipa nimeimaliza tayari. Anasema nimemaliza kazi.
Amen.
Mimi najiuliza njia gani alikuwa anapita mpaka akaacha kazi? Maana Yesu alienda msalabani. Yesu akamaliza kazi kwa msalaba, akasema imekwisha. Maana Yesu alitabiriwa kuzaliwa kwake, maisha yake yote, kifo chake na kufufuka kwake. Yesu amefufuka na sasa yuko juu mbinguni. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Matunda yao ni watu wanasali pale, wamenyonya nguvu za wajoli wa Bwana, maana ni watenda dhambi, wapo makanisani sasa. Maana Mungu wao hana hofu ya Mungu, hana hofu ya Mungu wao, amepotoka yule Mungu wao, amepotea yule Mungu wao. Laiti angempata Yesu Kristo leo, jioni ya leo, Yesu aliyeshinda mauti, Yesu aliyeshinda dhambi, laiti ungempata leo, angekusaidia maisha yako mama, angekusaidia maisha kijana, maana Yesu ameshinda dhambi na mauti, na sasa yuko hai na atakuja kuwatoa wanaomngoja katika wokovu mtakatifu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zama hizi ni mbaya sana, na inathibitisha ufalme wa Mungu umekaribia. Watu wanahitaji kutubu dhambi. Yesu alisema tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme tunaingia kwa toba na kwa imani. Lazima tuamini, lazima watu watubu dhambi. Huo ndio ufalme halisi wa Mungu, ufalme wa Yesu Kristo. Lazima utubu na umwamini Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Mambo yamekuwa ya hatari sasa, maana watu wamepotea na hawajui wanakokwenda sasa. Sema amen. Sema amen.
Haleluya! Wao sasa ukiwa na pesa ndio unakuwa mshirika mzuri. Amina. Au hamjaona marafiki wanaotengeneza marafiki? Kuna rafiki almasi, toa hela nyingi ndio unakuwa rafiki wa karibu sana. Injili ya Yesu haiuzwi. Injili ya Yesu, Yesu amesema nimewapa bure, toeni bure. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Yesu alijua kabisa kama watu wakiuza injili ni kitu chenye soko kuliko chochote. Kama hapa tungesema tunauza, kwanza hapa tungesema tuchukue hela zako, ungeleta hela wewe, ungeleta hata kwa kukopa. Amina. Mazingaumbwe mtafanyiwa vya kutisha, alafu ndo mnafilisika vizuri, maana Biblia inasema watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu, watapenda pesa kuliko roho yako. Amen. Mimi nimeweza wokovu, maana yupo Roho Mtakatifu anayeniwezesha niishi maisha matakatifu. Bila Roho Mtakatifu hauwezi kuishi maisha matakatifu. Walipokataa Roho, wamekataa kwamba hakuna kuokoka duniani. Wamekataa Roho Mtakatifu, wanasema hakuna kuokoka duniani, hakuna mtakatifu. Biblia inasema Mungu alisema Ayubu ni mkamilifu. Anaeleza vizuri, Mungu anamwambia Ibrahimu, nenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema watakatifu walio duniani ndio walio bora na ndio wanaopendezwa nao. Wewe unasemaje hakuna zama zetu inatupasa tujue neno la Mungu kuliko waliotutangulia, maana machafuko ni mengi sana.